Kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO wamezindua elimu kwa njia ya mtandao inayolenga kutoa mafunzo ya usindikaji wa ngozi kwa wananchi wa kanda ya Ziwa. Naibu mkurugenzi uwekezaji na utafiti kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, Mhandisi Eli Pallangyo, amesisitiza kuwa sekta ya ngozi inatoa fursa kubwa ya ajira na kupitia mafunzo hayo vijana watapata kipato cha uhakika. Tupate taarifa kamili. Mafunzo hayo yatakayoratibiwa na chuo cha DIT Mwanza yatakwenda sambamba na mkakati wa serikali wa kuboresha sekta ya ngozi nchini ili kuimarisha uchumi.
Inajengea sasa uwezo kwa ajili ya vijana kuweza kutengeneza hizo bidhaa mbalimbali za ngozi, na mojawapo ni kuwafundisha wao na ujuzi, vile tunasema ujuzi, hands-on skills, kwa ajili ya kuweza kuzalisha bidhaa mbalimbali za ngozi ambazo zina ubora unaokubalika.
Ivan Kra ni afisa maendeleo ya viwanda kutoka UNIDO. Anaeleza msingi wa shirika hilo kuwekeza katika mradi wa mafunzo kupitia chuo cha DIT mkoani Mwanza.
Assistance to the institute
Msaada huu kwa taasisi hii ni kuwawezesha wananchi wa ukanda huu kuitumia vyema fursa ya upatikanaji wa ngozi ili kutengeneza ajira.
to provide also employment.
Utaalamu wa kusindika ngozi unaambatana na ufundi wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za ngozi, ambapo kupitia mafunzo hayo wakazi wa kanda ya Ziwa wanahakikishiwa utaalamu utakaowakwamua kiuchumi.
Watu wote tunavaa viatu, lakini hatujui tunatoa wapi, vinatoka wapi viatu tunavyovaa. Sasa kama sisi wenyewe tutakuwa na uwezo wa kujitengenezea viatu, ni ajira kwa Watanzania wengi.
Wadau wa sekta ya ngozi kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara na UNIDO wamefanya tathmini ya miundombinu ya chuo hicho ili kujiridhisha na mazingira ya utoaji mafunzo.
Unaangalia ile ngozi, yani content yake, chemicals zipo vizuri. Akivaa mvaaji ile ngozi itakuwa iko vizuri, haitaweza kumwathiri, kwa sababu katika ngozi mtaenda kuangalia kule kuna kemikali mbalimbali ambazo zinatumika.
Katika karakana ya chuo cha DIT Ilemela jijini Mwanza, Tanzania, hii ni ngozi ya samaki, samaki aina ya sangara, urithi wa pekee wa mkoa huu, lakini imekwisha kusindikwa na kuwa katika hali hii. Hii ngozi wanatumia kwa ajili ya mapambo ya mikoba na pengine kutengeneza mikanda ya kiunoni. Nikiripoti kutoka katika karakana hii ya DIT jijini Mwanza, mimi ni Emmanuel Shalali, Star TV.